Yes, ni matumaini yangu mzima wa afya kote pale ulipo unapotazama Bongo TV. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Na wakati wote utakuwa nami Mwanaisha Lukali, Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nitahakikisha na kupitisha katika kila uwanja na kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na kiburudani. Na taarifa kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na klabu ya Yanga imethibitisha kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu yake ya wanawake Yanga Princess Sebastian Mkomwa kwa makubaliano ya pande zote mbili. Mkomwa aliingia Jangwani mwezi Disemba mwaka jana baada ya kutemwa na Simba Queens. Sasa nafasi yake itachukuliwa na Fredi Mbuna mpaka mwisho mwa msimu. Hiyo ni taarifa rasmi kutoka katika klabu ya Yanga mara baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili na kocha wao wa timu ya wanawake yani Yanga Princess Sebastian Mkomwa, na hivi sasa hana mkataba tena na klabu ya Yanga. Ikumbukwe Sebastian Mkomwa anafutwa kazi mara baada siku chache mara baada ya kutoa sare ya bao 1-1 na Simba Queens katika dabi ya Kariakoo iliyopigwa katika dimba la Uhuru wiki hizo zilizopitwa. Yanga Princess katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake inashikilia nafasi ya 4, haina matokeo mazuri ikiwa ina pointi zake 25. Hivyo Yanga Princess hawana matokeo mazuri katika ligi kuu Tanzania bara ya Serengeti Lite Women's. Na hivyo Yanga siku hii ya leo kupitia kurasa zao rasmi ndio wameweza kuthibitisha kuwa hawana makubaliano tena na Sebastian Mkomwa. Sebastian Mkomwa hapo awali kama ilivyofahamika, nafasi yake alikuwa akifundisha klabu ya Simba Queens, na baadaye Simba Queens waliweza kufikia makubaliano yao na Simba Queens kufundishwa na kocha Mganda ambaye alisababishia Simba Queens kuelekea kule katika michuano ya kimataifa katika ligi ya wanawake, na Simba Queens wakimaliza wakiwa nafasi ya 4. Basi kote pale ulipo, kikubwa zaidi usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na kiburudani. Wakati wote ulikuwa nami Mwanasharukari Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati. Usiache kusubscribe katika channel hii.